Atafakari kauli hii ambayo neno hili ambalo Mungu ameleta kwetu. Unajua, nilikuwa nimeandaa mahubiri yangu. Kweli nilikuwa nalisikia hili neno toka awali, lakini muda kidogo Roho Mtakatifu akanikumbusha hili neno kwamba hili neno tunaotakiwa kulihubiri. Hili neno hili hili waliloleta wao, hili hili ambalo mmepewa. Jiweke kwenye nafasi ya Isaya. Jiweke kwenye nafasi ya Isaya. Pengine umeshuka moyo, pengine umefanya huduma umechoka, pengine umesukuma umoja wa vijana wengi, pengine maisha yako yasogei, pengine unaona tu ni kawaida. Lakini nataka niwaambie, Mungu anatumiaga watu ambao huzani hata. Huzani hata. Mungu anataka kukutumia wewe. Mungu anataka kulitumia hili kanisa. 2007 nilihudhuria mkutano mmoja. Askofu mmoja simfahamu, lakini jina lake mpaka leo nalikumbuka. Endelea. Tuko tu wachache. Mungu anatafuta mtu ili afanye mapinduzi. Mungu anatafuta mtu aliye tayari, ambaye anasema, Bwana Yesu, leo naomba unisamehe, uniguse, unisafishe, unitakase, niwe chombo kiteule. Mtu huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Unaweza ukafanya jimbo lenu watu wakaja kujifunza. Mungu anatafuta mtu aliye tayari. Moto wa Mungu ukikugusa, hili kongamano halitakuwa la bure. Wewe achana mambo ya uchaguzi kabisa. Haya mavyeo yamekuweko miaka mingi, hayatatusaidia kama Mungu asipotugusa.
Peke yangu sitaweza.
Yes, Lord.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sijui, uwepo wako Bwana
Yes.